Kupitia kipindi cha Mapito ambacho kinaruka +255 Global Radio na Global TV. Leo tumekuja Handeni kwa Chaga kwa ajili ya kusikiliza. Kuna tukio la upotevu wa mtoto ambaye amepotea takriban sasa hivi zimetimia kama siku 7 kwenda 8, na mtoto huyu amepotea katika eneo hili hapa la Chaga Handeni. Na leo sisi tumefunga safari kutoka Sinza mpaka hapa na waandishi wa habari wenzangu kwa ajili ya kuweza kufahamu nini kinaendelea baada ya mtoto kupotea, labda wana taarifa yoyote au wana chochote ambacho wanaweza kuzungumza. Mimi naitwa Zaliam Adam Tabwenja, ni mkurugenzi wa Mapito Africa Foundation, lakini pia ni mtangazaji wa kipindi cha Mapito ambacho kinaruka Global Radio na Global TV. Niko na baba mdogo hapa ambaye alikuja studio tukazungumza huyo mtoto alipoteaje na ilikuwaje, lakini nipo na kijana ambaye alikuwa akiishi na huyo kijana kwenye duka lake. Kwa hiyo tutasikia hapa baada ya kutoka siku hiyo kwenye studio za Global kiliendelea nini? Je, mtoto amepatikana au hajapatikana?
Kwanza nashukuru waandishi wa habari kwa kuacha mambo yenu yote na kuja kutusikiliza kilio chetu. Mpaka sasa hivi kiukweli kijana Zakaria Kasim Masudi bado hajaonekana na amepotea toka tarehe 26 mwezi wa 9 majira ya jioni ya saa 12 magharibi. Lakini cha ajabu zaidi, kijana yule tumepambana sana mpaka sasa hivi hatujamuona. Yaani mpaka tunawaita nyinyi ni hatua ya mwisho. Tumetafuta vituo vya polisi vyote, hospitalini kote, lakini tunashukuru vile vile wanakijiji wa hapa wakaamua wao kama wao kuingia poli hadi poli, vichaka vyote vya hapa kwetu tumemaliza, hatujamuona. Sasa balaa zaidi ambalo hatulielewi huko aliko hana hali gani hatujui, kwa sababu yule kijana amerukwa na akili na hili tatizo limemwanza sio muda mrefu. Kwa hiyo ukimuona unajua ni mzima, lakini sasa tayari akili yake imesharuka na hatujui tunampataje. Kwa hiyo tunaomba msaada wenu waheshimiwa, kupitia vyombo vya habari hivi kwamba atakapoonekana basi itakuwa vizuri. Lakini vile vile kwa shukurani zaidi, kama itatokea mtu kumuona, basi kuna asante kidogo ambayo imeandaliwa, ni shilingi milioni 2 atakabidhiwa. Yaani asante, sio kwamba tunamlipa, hatuna uwezo wa kumlipa, bali hiyo ni ofa maalum ambayo imetoka kwetu sisi. Sawa. Huyu Zakaria ana umri wa miaka 17 na nilishawahi kwenda studio pale Global TV, lakini vile vile huyu kijana maisha yake makubwa sana yalikuwa Dumila. Kwa muda mrefu yuko pale dukani, alikuwa na mwenzake huyu. Sasa kufika tarehe 26 mwezi wa 9 uliyepita huu, tukaja naye kwa Chaga. Kipindiko tayari ile matatizo yanamuanza na tayari ana dawa ambazo anatumia. Sasa tukamtoa dukani kwa ajili ya mapumziko huko asifanye shughuli za dukani. Kufika hayo majira ya jioni ndo akapotea sasa. Kwa hiyo tumepata changamoto kubwa kwa sababu huku kwanza ni mgeni. Yaani maana hata mtu akimuona hajui ni nani. Kwa hiyo baada ya hapo ndo tukaingia kwenye studio tofauti tofauti kwa ajili ya kuomba msaada huo, na mpaka sasa hivi bado hatujamuona. Alivyo ni mnene kiasi, mweusi kidogo, lakini kwa picha zaidi nadhani ndio itakuwa inaonyesha zaidi kuliko maelezo ya yeye namna alivyo. Na tumejaribu kuwasiliana kule Dumila, tumejaribu kuwasiliana Dar es Salaam ambako alisoma primary kule, lakini vile vile tumeongea na kwa wazazi wake ambao sasa hivi wanaishi kule, labda alikwenda au vipi, lakini hakuna. Tumewatafuta marafiki zake, tumekaa nao, tumezungumza nao, wanasema hawajamuona. Kwa mara ya mwisho alivyoondoka alivaa suruali ya kaki na t-shirt, alivaa sweta jeusi na alikuwa amenyoa upara kwa muda huo. Sasa hivi ni siku ya 8, maana yake yule ametoka kule tarehe 25 jioni kwa mpaka 26 akawa ameingia hapa. Na kazi yake, yani yule sana kazi alikuwa anafanya Dumila. Kwa hiyo amekuja huku baada ya kumpata hayo matatizo ndio tukaja naye huku. Kwa hiyo na ndio maana tunapata changamoto sana kwa sababu ni mgeni. Alikuja huku kama nyumbani vile vile, naam, kwa sababu tunampumzisha na kazi kutokana na ile hali yake tulivyoiona na dawa anazotumia, basi asikae karibu na kazi, tukaja naye huku kwa ajili ya mapumziko, aendelee na huduma ya matibabu.
Tumekuja hapa tarehe 25 jioni, tumetoka Dumila tarehe 25 jioni, tukafika huku tarehe 26 alfajiri saa 10 na saa kitu kama cha saa 10 hivi. Tumekuja hapa kwa sababu ya kupumzisha mwenzetu baada ya kupata na maradhi ya akili. Tumetoka naye sehemu moja inaitwa Dumila, Baada ya kufika hapa kuanzia saa 10 hiyo, ina maana tulikuwa tunasumbuana kidogo. Ina maana alikuwa hawezi kukaa chini kwa sababu ya ile hali. Maana tulikuwa wote barabarani pale ile kuanzia saa 10 alfajiri. Yani alikuwa muda wote anataka kutembea tu, anapanda, anashuka, anapanda, anashuka, na mimi nikiwepo nyuma. Basi baada ya kufika majira ya saa 10 tukawa wote hapo ndani, na akaingia ndani. Baada ya kuingia ndani akavua shati ambalo alilovaa, akachukua sweta langu mimi, akabidi alivae. Nikajua tu labda lile shati atakuwa nalo kwa ndani mule, labda akajistiri kwa sababu ya baridi. Basi tukakaa wote hapo, muda si mrefu akaja baba yake hapa kuja kumwangalia tena, maana nilikuja naye mimi huo usiku. Baada ya mida kama mida saa 10 akabidi aje mzazi wake hapa. Baada ya kuja akaongea ongea naye, akamkuta tu yupo vizuri mwenyewe. Basi baada ya muda bwana akaondoka. Baada ya kuondoka tukakaa tu pale. Baada mida kama ya saa 12 tukaelekea sehemu moja hapo sokoni, soko la nguo. Tukaenda hapo, baada ya kwenda akanunua nunua nguo kidogo, tukarudi hapo. Baada ya muda kurudi, na maana tayari muda wa magharibi naelekea saa 1 usiku. Mimi nilikuwa na msichana mmoja hivi naye tulikuwepo naye hapa juzi. Godoro lilikuwa kwa hapo nje, tukataka sasa tushirikiane kuingiza godoro ndani. Basi yeye akanyanyua mbele na mimi nikanyanyua nyuma, tukawa tunaingiza ndani kupitia mlango huko nyuma, na yeye alikaa hapo mbele. Unaona, baada ya kuingia sisi kuingilia mlango wa nyuma kule, na yeye ndo akapata chance ya kutoka. Muda huo na mimi natoka kule baada ya kuweka godoro na kuja hapa sebuleni simuoni, nikabidi nitoke. Tayari shafika inaelekea saa 1 tayari. Kwenda huko nikabidi niendelee kumfuatilia, katoa taarifa huku na huku, tukatafuta mpaka saa 4 usiku bila kupata maelezo yoyote, yani kama labda alipanda gari au vipi, lakini tulimtafuta mazingira haya haya. Baada ya kukucha asubuhi, tukabidi twende sehemu moja inaitwa Mkata. Tukaenda Mkata kumwangalia pale, tukaulizia, hatukupata taarifa yoyote. Baada ya kutoka kule Mkata tukabidi twende Handeni. Unaona, baada ya kufika Handeni kule tukaulizia, hatujapata taarifa yoyote. So, ndivyo ilivyokuwa hapo kuanzia tarehe 25, 26 kufika hapa siku ya Jumanne mpaka leo Jumanne, na maana siku ya 8 hatujui alipo. Marafiki, kwa sababu yeye ni mgeni pale Dumila, ina maana tulikuwa wale ambao tulikuwa tunahusika kwenye duka kuuza pale, ina maana ndo tulikuwa marafiki na ndo tulikuwa kama ndugu. Kwa kulikuwa marafiki wa pembeni, labda yani ni wale ambao tunaoshirikiana nao.
Anamiliki simu?
Hapana, hana simu. Neno la mwisho bwana, maneno mengi alikuwa anaongea, na alafu sasa maneno yake mengine na maana ulikuwa umuelewi, anaongea hili anaacha, anaongea hili, kwa kulifahamu lile neno la mwisho inakuwa changamoto sana. Wito wangu mimi bwana, tunaomba mtusaidie juu ya hili, maana tumejitahidi sana kumtafuta kwa hali na mali, yani hatukufanikiwa, isipokuwa tu tunasikia taarifa mara kaonekana huku kaonekana huku, lakini yani bado hatujapata mwafaka kabisa hili jambo.
Alikuwa labda tofauti na changamoto ya akili, labda alikuwa alipokuwa akiishi alikuwa na manyanyaso anayapata.
Hapana, alikuwa anaishi vizuri,
Wazazi wake wako wapi, baba na mama?
wazazi wake wapo Dar es Salaam. Wao na wenyewe tulikuwa nao kwenye swala la kutafuta, tulikuwa nao na alikuja baba yake, tukaongozana kumtafuta, lakini mzazi kama mzazi akashikwa na uchungu kuendelea kumtafuta akashindwa. Yani ile hali anamtafuta mwanae, hajui alipo na hajui labda pengine kafa au vipi. Kwa hiyo kaamua kwenda kupumzika, akasema jamani, mimi nawachieni nyinyi, endeleeni na hii kazi.
Kwa atakayemuona, njia ya mawasiliano ni namba ya simu ifuatayo: 0682 63 44 35, 0682 63 44 35.
06 93 14 83 42, 06 93 14 83 42.
Ninaitwa Abdalla Jumanne Musa. Huyu Zakaria aliyepotea ni ndugu yangu kabisa kuzaliwa, na tunamtafuta leo napata wiki tokea Jumanne mpaka hivi Jumanne ya leo. Tunahangaika usiku mchana tulali. Mimi mwenyewe nimetoka Dar es Salaam kumfuatilia yeye. Toka alivyopotea anasumbua, ila hatuna imani ya kishirikina, tuna imani kutokana na upungufu wa akili yake. Kwa hiyo tutamtafuta kwa ndugu atakayemuona, majirani, mikoani, namba ndo hizo zilizotumwa. Kwa atakayemuona tunaomba atusaidie. Hamna, alikutokea ghafla sana, lilikuja mdogo mdogo baada ya kushtuka na kumgundua hili ana matatizo, ndio maana tukamtoa kule huko alipotoka akaja kwetu sisi huko kwa ajili ya Zakaria alikuwa akutumia kilevi yote, hana marafiki wa wengi wengi zaidi, alikuwa ni marafiki zake wale ambao wateja wake tu. Alikuwa sio mzururaji usiku. Yaani alikuwa ni mtu wa kawaida, ni mtu mtulivu tu.
Napenda kuwashukuru wadau wangu Arikas kutoka Mozambiki, lakini pia napenda kumshukuru mdau wangu KC Global Links kutoka pande za UK na Salasalama Gwaza Road. Hawa wamekuwa wakifanya kazi na mimi kwa karibu kabisa, kwa hiyo napenda kuwakaribisha wadau wengine ambao watahitaji kufanya na mimi kazi kupitia Mapito ya +255 Global Radio na Global TV, lakini kupitia Mapito Africa Foundation. Mapito Africa Foundation ipo kwenye Instagram, ukienda pale ukifungua Mapito Africa unaipata, lakini unaweza ukanipata mimi Zari Mapito kupitia akaunti yangu ya Instagram inaitwa Zari Mapito. Lakini unaweza ukanicheki kupitia namba zangu za simu ambazo nimezitaja kwa ajili ya kuweza kufanya kazi kwa pamoja. Kwa yeyote ambaye atafanikiwa kumwona Zakaria, atafute familia, anitafute mimi. Kutakuwa kuna asante ambayo itatolewa na familia kwa ajili ya Zakaria. Hashtag yetu ambayo tunayo leo, Zakaria Kasim lazima apatikane kivyovyote vile, popote alipo lazima apatikane. Tunaomba umoja wenu na ushirikiano wenu kwa yote atakayemwona aweze kuwasiliana nasi. Tupo Handeni kwa Chaga leo kwa ajili ya kumtafuta Zakaria. Mimi naitwa Zaliam Tabu ya Njaa. Ninaye Motelu na waandishi wa habari wenzangu wote, kwa pamoja tumeungana kwa ajili ya kushirikiana kumtafuta Zakaria.